Amefurahi sana na kuombeeni Mwenyezi Mungu akuwafikisheni katika kila la kheri inshallah.
Wale maimamu wanasikia Kiarabu.
شكرا لكم جميعا، شكرا شكرا، بارك الله فيكم، شكرا يا اخوان،
بارك الله فيكم.
Kwa niaba ya tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zinazosimamiwa na Samahatu Mufti Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hii kuweza kuandika historia katika nchi yetu. Historia kubwa leo imeandikwa kwa mara ya mwanzo, tunampata imamu kutoka Masjidi al-Haram, imamu kutoka Masjidi al-Haram Makkatul Mukarrama, shekhe wetu Badru Turki maarufun walahu ahbabu kathiran fi Tanzania, nahnu na'rifu dhalika lianna nutabi'u hadhihi al-umur, fanashkuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'ma al-azima. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii kujiwa na watu kama hawa. Sisi tunajua na tunadhani kwamba hawa ni watu wema. Insha Allah siku mbili hizi insha Allah nastaghillu hadhihi alfursa lilfaida adhima min shuyukhina alkiram. Kama vile vile tunavyoshukuru kujiwa na mgeni mkubwa kabisa Sheikh Muhammad Al-Arifi. Sheikh Muhammad Al-Arifi alishawahi kuwa katibu wakili, yani katibu mkuu wa Wizara ya Shughuli Islamia hapo mwanzo, na sasa hivi yeye tunaweza kusema kama vile naibu waziri, maanake yeye ni mustasharul wazara, mustasharul wazir, na kama naibu waziri hapa kwetu tunaweza kusema wa Wizara ya Shughuli Islamia. Amekuja katika ardhi yetu hii si kwa jambo nyingine, kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie masiku haya yawe masiku ya kheri na baraka na mafanikio insha Allah, yapite kwa wema na baraka na mafanikio, na fadhila zote ni za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atujaze sisi kheri, aijaze nchi yetu kheri, awajaze viongozi wetu kheri ambao wameweka uhuru wa mambo haya, mambo ya kheri na baraka na mafanikio. Ndugu zetu hawa katika kueleza misimamo yao wanasema sisi tunasimamia masuala ya dini katika levo ya kati kwa kati, yani levo ya mahusiano yakiangalia dini tofauti, watu tofauti, makabila tofauti, bila matatizo ya kuleta mambo mabaya mabaya. Kwa na haya ndiyo mambo ambayo yanayotakiwa, na huu ndio msimamo unaotakiwa sasa hivi katika ulimwengu ambao tunaokwenda nao.
Asiyemshukuru mwanadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nimesimama hapa kwa niaba ya wazee wanaosimamia Baraza la Usomaji wa Qur'ani, mashindano ya Qur'ani, tuzo la Qur'ani la kimataifa, kukushukuruni kwa kutumia muda wa wakati wenu kuja kwetu na kutumia gharama zenu kuja nchini kwetu kwa jambo hili adhimu. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri insha Allah, na kwamba kuja kwenu hapa Tanzania kunaonyesha jinsi gani mlivyoliweka mbele jambo hili la Mwenyezi Mungu katika kukitukuza na kukitangaza kitabu chake, na kwamba tunaamini kwamba kuja kwenu huku kutasaidia zaidi kuendeleza ilmu na uhifadhi wa Qur'ani katika nchi yetu na katika Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa jumla. Tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.